Mtazamaji wa Bongo Touch bana, tumekutana na Muller, moja kati ya trainer ambaye anafanya vizuri sana, lakini pia sisi tumemtafuta kwa sababu ni trainer wa Zuchu, msanii ambaye anafanya vizuri pia hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunazungumza na mtu mkubwa anafanya mambo makubwa na mtu mkubwa pia. E bana Muller, mambo vipi?
Da, poa sana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Kwanza kabisa sisi tumefurahi kupata muda wako na wewe kwa sababu tunajua ni muda wa mazoezi, lakini tumefurahi sana. Kikubwa ambacho tunataka tuzungumze na wewe ni kuhusiana na namna ambavyo unafanya kazi zako. Tunakuona, tunaona Instagram namna ambavyo unafanya kazi zako. Kwanza kwa watu ambao wanatamani labda kukupata, unajua saizi matrainer wamekuwa wengi sana, ogopa matapeli. Kwa upande wako wewe unawaaminisha vipi wateja wako ili waone kabisa kwamba wanachokiona Instagram na kile ambacho unawaambia na wanachokuja kukifanya ni kile kile?
First things kwamba nachokifanya ni mi nimesomea hii taaluma nayoifanya. Before nilikuwa nachukua sheria, lakini things it doesn't go well. Nikasema let me change my career ambayo nilikuwa naifanya during even nikiwa shule. Nilikuwa nafundisha watu na nini vitu kama hivyo. So nikaona okay fine, let me take it serious. And nilikiona hiki kitu kwamba kuna wakati itafikia hatua trainers watakuwa wengi sana and end of the day watu watakuwa sawa wanauliza sasa hiyo umesoma au imekuwaje, unaelewa? Kwa hiyo nikaamua nichukue elimu yangu ya diploma. Nilichukua chuo kimoja kinaitwa Asime kiko Nairobi, so nikachukua diploma yangu ya fitness and nutrition, lakini nutrition haikuwa in deep sana, lakini ipo ndani ya fitness kwa ujumla nilikuwa najua. Kwa things iliyonifanya niende nikasome, cha kwanza nilikuwa nataka nifanye kitu changu katika level fulani kubwa, because unapoongelea Muller Fitness isiwe tu kawaida, it's a brand, yani iwe kitu fulani ambayo international. So you need sasa kwenda na flow international. Ndio maana hata ukiangalia kwenye page yangu I just have like a different flow, huwezi ukafananisha na trainer yoyote. Yani hicho ndio kitu ambacho nakifanya, so that way.
Mtu akiingia Instagram anakutana na video umefanya unamfanyisha mazoezi Zuchu. Brand ya Zuchu ni kubwa sana. Huenda mtu akaogopa akasema like hapa parefu sana kwa mimi Mswahili wa huku labda Tegeta na vitu kama hivyo siwezi kuafford. Tunawaambia nini watu ambao ni wa kawaida tu wameona unawafanyisha watu mazoezi ambao ni wakubwa na vitu kama hivyo, labda unaweza ukawa unalikosa soko la watu ambao wanatamani kufanya kazi na wewe ambao ni wa hali ya kawaida tu?
The things mimi nachokifanya nataka kutarget kila mmoja kwenye fani ya mazoezi na watu sio kwamba kuogopa tu kufanya kazi na mimi. Nimejaribu kuigawa level yangu. Nimetarget watu fulani ambao tunaweza tukafanya kazi ikaonekana kwa kiasi kikubwa, lakini kupitia hao watu tukawatarget wale watu wadogo. Kwa nini yani? Tunakuwa tunafanya mazoezi darasa. Ukiangalia mazoezi yangu mara nyingi nikiwa na post Instagram, kuna flow fulani ambayo unaelezea okay fine, kwa nini unafanya labda leg press au kwa nini unafanya chest press? Na kwa kikubwa zaidi kwa nini natumia lugha ya kigeni? Kwa sababu mazoezi yanatajwa kwa lugha ya Kiingereza. Hamna lugha ya Kiswahili unaambiwa kwamba zoezi inaitwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa kuna lugha za Kiingereza ambazo zinatumika kwenye mazoezi ambayo ni rahisi kila mmoja kuelewa. Ndio maana najaribu kwenda na hiyo flow. Kwa hata watu wadogo ambao wanashindwa ku afford kuja katika gym ambao mimi na train, mara nyingi sana na target katika mazingira yao. Kwa wengi wana learn through zile video ambazo nazipost. Yep.
Kufanya kazi na Zuchu kama ambavyo unafanya naye as a trainer, kuna changamoto zozote?
Katika one of my best boss ninaweza kusema kwa sababu nimefanya kazi na Zuchu kwa muda mrefu, almost like 5 years or 4 years. Mi Zuchu ameniona nikiwa nakuwa, anaona nikiwa nothing, tunapiga story, bwana mimi nataka kuwa mtu fulani na nini, anaona na flow. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaheshimiana, ni mtu ambaye tuna mipaka na ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi sana. Hata mimi kufika hapa kuna vitu fulani ambavyo ananishauri, si unanielewa? Kwa huku nje unaweza kuona hawezi kunisupport au ni nini, lakini she did her job like kwamba okay fine Muller, sasa unaona unaelekea hapa, mfanye kitu fulani, fanya hivi, so hivyo vitu. Kwa sina ugumu wote ambao naupata kutoka kwake. So far ni mtu ambaye ni rafiki kwangu na ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi ambavyo ni vya maana kwenye career yangu, so that's the things ambayo I do. So yeah.
Kumtrain mtu ambaye ana stress kuna ugumu gani?
Ugumu upo and ndo maana ukiangalia training yangu kwa sasa hivi nina kipindi fulani nimekiachia YouTube kinaitwa 15 Minutes with Muller. 15 Minutes with Muller, it's kind ya training ambayo inakuwa ni 101 training ambayo Nafanya kazi na mastaa au na watu wengine tofauti tofauti, aidha ni client wangu na nini, lakini flow yake inakuwa ni flow ya story, unanielewa? Watu hawataki kuja gym kuhisi kwamba wanakuja kuwa embarrassed, umeelewa? Like labda trainer labda unamfokea mteja mara nini, kwa sababu kila mtu ana pass story kwenye siku yake. Kuna mtu ana siku mbaya, kuna mtu ana siku nzuri, kwa hiyo you need to go with the flow. Kwa wale watu ambao wenye stress, mimi ninachokifanya training yangu, mimi napenda kusikiza mteja wangu cha kwanza. Hata kama akisema staki, sitamkaripia, lakini I will find a way ambayo itamfanya yeye awe comfortable, aseme okay fine, I can do this exercise. That's the thing which I'm doing. Yeah.
Moja kati ya kitu kingine ambacho kilinifanya nikutafute, Zuchu alipost ile video ambayo unamfanyisha mazoezi, anapiga punch na vitu kama hivyo. Sasa kuna comment moja ilinifurahisha, nikasema nitamtafuta tu huyu Muller. Moja kati ya shabiki yake alisema kwamba huyu sasa hivi huyu Muller hakukutaja, ila alisema huyu trainer ndio anayemtoa stress Zuchu, kwa sababu tunafahamu Zuchu kaachana na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Nikasema lazima nitazungumza na trainer wangu hapa. Kwa watu ambao, ndio maana nikakuuliza, kwa watu ambao wanakuwa na stress na vitu kama hivyo, the way ambavyo unawahandle, the way ambavyo una mtrain na vitu kama hivyo, kwa sababu tunaambiwa mazoezi bana hahitaji stress, inakuwaje?
For my side, mi sijui kama maswala ya Zuchu ameachana na Diamond. That thing which mi sijui, wala sijui kama wana date wanafanyaje, I don't know. Lakini mfumo wa Zuchu si tumeanza kufanya mazoezi muda mrefu and one of the things ambayo ilimfanya Zuchu aje kunitafuta ilikuwa ni boxing. She loved boxing yani so much. Na anafanya boxing kwa ajili ya kufanya toning ya mikono, and boxing kama boxing ni kama ni mazoezi ya mental health. Actually inakufanya uwe active kwa sababu ukiwa unafanya boxing and haujui, yani I mean like your mind is not there, you can perform well. So the thing which you need to do, inabidi kwamba uwe mtu fulani ambaye yani akili yako iko settled, yani on that time ambao unafanya hiyo class. Kwa hivyo, kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda, yani ndio hicho kitu ambacho kimefanya hata mimi niweze kutrain naye kwa muda wote, lakini isingekuwa hivyo angeweza kutafuta labda mtu mwingine, unanielewa? Kwa hivyo yeah.
Kuna hiyo trend ya saizi watu wanasema kwamba matrainer wanatembea sana na wanawake za watu. As a professional na umesoma kabisa, unaweza ukairekebishaje au unaweza ukawaambiaje watu ambao wana kitu kama hiyo kwenye akili yao?
Kwanza wanabidi kutambua kwamba katika kila career kuna watu tofauti tofauti na watu wenye malezi tofauti tofauti, unaelewa? Sisi career yetu imekuwa na watu wengi, kama ukitaka kujua miaka ya nyuma, watu wengi hawana elimu kwenye mambo ya mazoezi. Tulikuwa tunafanya mazoezi kwa ajili mademu watupende, tuonekane na nini na vitu kama hivyo. Hatukuwa tumewahi kuchukulia kwamba mazoezi yanaweza kuwa paid kama hivi tunavyolipwa sasa hivi, unanielewa? Kwa hiyo kuna watu ambao hawako professional wanapofanya kazi zao, yeah, lakini siwezi kuongelea kwamba ni watu wote ambao hawako professional, kwa sababu when you come talk to my side, nimefanya hii career kwenye miaka kama 6 7 sasa hivi. Na nilikaa kwenye gym kama mbili official like a trainer, sababu before nilikuwa nafanya kazi personal and mpaka sasa hivi napo nafanya kazi personal. Katika hizo gym mbili au katika hao maisha yote ya miaka 6 sikuweza kutembea na mwanamke yeyote like ambaye ni client wangu. Kitu cha kwanza nachokiweka mipaka, na mteja wangu nataka nimwaminishe kwamba mimi niko kwenye mahusiano yangu, na mteja wangu nataka nimwaminishe kwamba this is a business, kwa sababu unapokuwa unaanza sasa kuweka mahusiano kwenye kazi, kazi hamna tena hapo, cha kwanza. Halafu ile professionalism inakuwa inafanyaje, inapotea. Na mara mwisho sasa unakuta huwezi kupata wale wateja ambao unahitaji, kwa sababu watu wanataka kukuamini kwanza. Kuna watu wanaume zao wana hela, lakini wanahitaji mtu afike sasa pale, lakini mtu ambaye anajielewa. Na ukiangalia sasa mimi muonekano wangu, ukiangalia ni muonekano fulani hivi wa kibisho, unaelewa? Hiyo nalijua. Kwa mtu afana akifika, mimi hata siku ambayo naenda ilienda kwa mteja wangu mmoja aliniambia, "Ah, hapana hapana, huwezi kumtrain mke wangu." Lakini the things nikamwambia mimi nimejuana na mwanamke wako muda mrefu, nafanya naye kazi, hebu unaweza ukapita message zake afu ukaona kwamba okay fine tunachati vipi. Kwa hiyo hicho, kwa hiyo cha kwanza, sisi trainers tunabidi tujue mipaka yetu, distance, kuheshimu kazi yako na kuweka katika mipaka. Usizani muonekano wako ukaharibu professional yako. Kwa hiyo unaweza kukuta unafanya kitu fulani lakini ukakuta ukaharibu mazingira ya watu wengi. Ndio maana bro, kuna matrainer ambao kimfano unaweza kukuta mpaka usiku saa 4 saa 5 anamtumia mtu message. Lakini you need to respect muda wa kazi ni saa ngapi unaisha. Saa 3 ni mwisho. Kuna mtu anahitaji kuwa amepoa na familia yake, wewe unatuma message. Kwa Kwa hivyo, kwa mwisho wa siku unajikuta unaingia kwenye matatizo. That's the thing, yeah.
Wewe kama wewe binafsi labda ushakutana na unamtrain mtoto wa kike afu analeta hizo za kusogea karibu na wewe?
Yeah, it's happening kwa sababu hata wao wanahisia, si unanielewa? Unajua sasa hivi ukiangalia my lifestyle, wanawake wengi labda wana wish labda kusema mimi naweza nikadate na mtu kama huyo, because what they imagine ni kwamba huyu jamaa ana hela sana, anafanya hiki, unaelewa, kwa sababu ya flow ambavyo navyofanya vitu vyangu navifanya katika level fulani ambayo ni ya kidunia actually. Yani hiki hiti imehiti kidunia, sio kitanzania peke yake. Kwa hiyo kukutana na mwanamke kama hivyo anayetaka kuleta hizo michongo, unajua kabisa huyu yuko hivi. Kwa hiyo unachokifanya una avoid kwa kutumia nini, lugha, kauli unabadilisha za yeye kumwita bosi, tajiri, and chat with huyo mtu kwa muda ambao ni wa kazi, muda ambao sio wa kazi, labda huenda labda amekutumia tu message kwamba ukifai bwana nitakuja muda fulani, lakini kama sio hivyo ni muda wa kazi tu. Kwa hivyo yeah.
Labda ushawahi kumtrain mtu afu akawa ni kama matokeo yaoni, yaani kila siku anakuja, mwezi unakatika afu matokeo yaoni, na huo unafanya nini?
Mara nyingi mi training zangu napambana na matokeo. Cha kwanza napenda nifanye kazi na watu ambao serious, kwa sababu career yangu naichukulia very serious. Very very serious. Ndio maana mimi unaona nimeinvest hela nyingi sana kwenye career yangu. Cha kwanza mteja wangu mimi namwaminisha kwamba kupitia yeye ndio tunaweza tukaona matokeo. Yani mimi naweza nikatoa program but yeye anaweza akaleta uzembe, ikatokea tena ile issue isitokee chochote, yani asifanikiwa kitu chochote. Kwa mwisho nikaonekana uzembe. Na kingine namwaminisha kwamba unaweza ukaniharibia kazi yangu. Unaelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo cha kwanza namwaminisha mteja wangu bwana, inabidi tufanye kitu cha maana. Kwa hiyo programs kusaidia like ku follow up. Kuna watu wanakuambia bwana da, mimi nashindwa kusema usiku nilale bila kula, labda nile tu matunda au nile vitu ambavyo ni snacks na nini, lakini unajaribu sasa kumbadilisha. Na mimi ninachokiamini mtu abadiliki kwa 100%, hapana. Unaanza labda 10, anakuja anafika 20, 30, mpaka anafika 100, unakuta kashabadilika, inakuwa lifestyle. Kwa hivyo yeah.
Umeniambia pia wewe ni mshikaji sana na Zuchu way back toka uja hivyo amekuwa unakuwa anakuona. Haujawahi kutamani siku moja au hujawahi kumchombezea kwamba labda huo unamtrain hata Diamond na vitu kama hivyo, kwa sababu level zako unatamani ziende, yani karatasi yako unatamani endelee kupanda, graph ipande zaidi?
That is one of my dream actually. That guy mimi namkubali since way back kutoka niko shule. I think he's the one ambaye ameni impress hata kufanya mazoezi way back huko nikiwa shule. Lakini kimwongelea mtu kama yule, ni mtu ambaye na dream kusema siku nifanye naye kazi. Lakini sasa unajua yule ni mtu ambaye ana mipaka yake. Tukiongelea tajiri katika mambo ya music au labda mtu ambaye anajibrand katika level tofauti kubwa, and I think hata me I try like to be there kwenye hiyo branding yake, ni yeye, umeelewa, anafanya vizuri sana. Kwa hiyo sasa kutrain naye kidogo inakuwaga ni ngumu sana, ngumu sana, ngumu sana, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anapenda kufanya mazoezi peke yake, umeelewa eh? Kwa sababu mwili wake nao unabadilika quickly, umeelewa? So ni mtu ambaye anapenda trainer na vitu kama hivyo. Alafu sasa kitu kingine ambacho kinamfanya Diamond asiwe free na matrainer, trainer wengi mtu akifika tu pale anataka kuchukua video, picha na nini, kwa hiyo inakuwa professional kidogo inakuwa ndogo. So the thing mimi ninachokifanyaga wateja, mimi Zuchu nimefanya naye kazi miaka yote, lakini hakuna watu ambao wanajua kama nilikuwa nafanyaga kazi na Zuchu. Mimi Zuchu alinipostigi siku moja tu, ilikuwa Simba Day. That's the people wakaanza kujua kwamba huyu jamaa kumbe anafanya, lakini mimi nafanya naye mazoezi na naweza nikashoot video na nisipost. Yani hiyo muda wote huo, yani sio kwenye status yangu, sio kwenye Instagram, sio kokote, yani siwezi kupost mpaka yeye aniambie bwana, naomba upost, kwa sababu najua hizo brand wao goli zao wanazofanya. Kwa hivyo yeah.
Tuliona pia hata ulivyosema hivyo hauposti mara kwa mara na vitu kama hivyo. Nimeona kwako ni posti moja alafu ume surprise kuniambia kwamba way back huko. Unawezaje? Ni kwa sababu unatamani kuitunza brand yako pia ndio maana kuna vitu vingine unavifanya afu uviposti?
Unajua kitu cha kwanza hutaki kumforce mteja kufanya kitu ambacho hakitaki. Kwa sababu inakuwa ndio hiyo tunaongelea embarrassing, like unamforce kitu afanye ambacho yeye hahitaji kukifanya. And yeye anakulipa wewe kwa ajili umfanyishe yeye, sio ujiposti wewe ufanye nini, umeelewa? Kwa hiyo ni issue ya mteja kuwa willing na kusema bwana mimi ngoja nikusaidie ni nini. Hata hii unaona post hii ambayo nimekuja nimeposti, alikuja akashare na nini, so that's a support.
Umeelewa? Kwa kama she feel to support me anafanya, na sometimes ananisupport hapa kupitia status za simu au ana recommend kwa wateja wengine, bwana Muller huyo is the best trainer. Kwa hicho ndio kitu ambacho kikubwa. Na kwa nini ambao mpaka sasa hivi nimekaa miaka 6, unaona hujui kama nina train nao unafanyaje, ni kwa sababu hiyo professional like nimeikeep. Umeelewa? Kwanza nimeingia hapa nikajua okay, WCB hawana hizi michongo, so I need to keep this way. Kwa nikakaa low key, nikavumilia na nini, so ndo mpaka leo unaona hata akitaka trainer utasikia, "Hey Muller, njoo bwana unitrain." Kwa nitafika nita train hivyo. Kwa hivyo yeah.
Kwa mteja ambaye anaweza akafanikiwa kuitizama video yetu na anatamani kufanya kazi, chochote cha kumwambia
Kufanya kazi na mimi au na Ah, okay.
kufanya kazi na wewe? Sababu saizi gym tayari, yani mtu akiacha kazi zake anakuja kufanya kazi ya kufanya mazoezi.
Mi mtu ambaye anahitaji kufanya kazi na mimi, kikubwa anaweza kaa na misingi fulani ambayo mimi nimeiweka. Nahitaji mtu ambaye yuko serious na mazoezi. Tunaweza tukasaidiana kufikisha goals ambazo yeye anahitaji na mimi nahitaji. Umeelewa? Kwa sababu akifanikiwa yeye ndo mafanikio yangu, na mimi nikifanikiwa na yeye amefanikiwa katika namna yeye ya nyanja yake ya mazoezi. Kwa ndo maana tunajaribu kuwa force. Kwa mtu ambaye anahitaji kufanya kazi na mimi anaweza akanitafuta kupitia website yangu. I have my website inaenda kwa www.mullerfitness.co.tz. There nimeweka everything. Ukitaka kubook session, bei zangu za nyumbani, bei zangu za gym, mtu akitaka kuja gym kwangu hapa Pulse anafanya nini, yani vitu kama hivyo. Kwa hivyo.
Ushawahi kumkataa mteja?
Inatokea, yeah, kabisa. Kwa kuna watu ambao hawachukulii serious. Unajua trainer wanamchukulia kama mtu fulani ambaye anakuja hapa nani, yani kama yani ni kazi fulani ya kipumbavu. Hajui sisi tunapata hela, tunapata hela sana. Unakuta hata si hela yetu ya mwezi unakuta ni mshahara wa mkuu wa mkoa labda. Unanielewa? Kwa hiyo watu wanaibidi kuiheshimu kazi, kuheshimu kazi ya mtu hata kama analipwa shilingi 1000 2000, lakini just respect, kwa sababu yeye ana invest muda wake, akili yake kusema kwamba okay fine, hiki ndio kitu ambacho kinanipa kula, kwa hiyo kuheshimu. Sasa mimi nikiona mteja ambaye hawezi kuheshimu professional yangu, I'm always like cut down, yani siwezi kuendelea. Ndio maana mimi slogan yangu sasa hivi, mteja wangu yoyote ambaye anataka kufanya kazi na mimi anaanza kulipa miezi 3. Akija gym kwangu analipa miezi 3, tunaweza kufanya kazi. Kwa hivyo yeah.
Tumalize na hili basi, utofauti wa nyinyi matrainer ambao ni professional sasa, mmesoma, mnajitambua na vitu kama hivyo, na hawa ambao tunawapata sisi mtaani, gym za 10,000, 7,000, 5,000, ni kwamba kule kuna watu wanaharibu miili yao au kuna nini ambacho unaweza ukawashauri?
Kila mtu anajua mazoezi, lakini kitu ambacho kina lack ni kwamba kuna watu ambao hawajui okay fine, zoezi hili likitoka hili natakiwa liingie hili, au labda zoezi hili labda ni compound exercise, hii labda ni isolation exercise, watu hawajui. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mtu anafanya mazoezi zigilizaga zigilizaga, na ukiangalia training ya mtaani watu wengi sana wana legs. Yeah. Ukifuatilia hata kuna matrainer wengi sana miguu yao ni midogo sana, kwa sababu that's how ambao wameanza ku train, lakini mentality yao ni ya kimtaani, yani let me look good, nikiwa na kifua na tri na shoulder, everyone labda ataona like ah, niko sawa, lakini kumbe kuna miguu bwana, watu ukivaa pensi tena mambo yaeleweki, afu wewe unajiita trainer au unakuta trainer tena labda ana kitambi mikono, yani unaelewa, sio vitu kama hivyo.
Kushare sasa na mashabiki ambao wamekufollow kupitia peji yako ya Instagram, lakini pia umetutajia hapo website. Mimi sijakutana na trainer na website bana, hii da imeni surprise sana. Chochote cha kushare,
Kingine na usichokijua ni kwamba mimi majina yangu yote nimeyasajili serikalini. Kwa hiyo if kama mtu anajaribu labda kusema nataka kutumia jina langu akaumia. Yani, na kila kitu unachokiona nimekifanya juu kiko registered. Yani kwamba kiko 100% kimefuatika na sheria. Yeah.
chochote cha kushare sasa na watu ambao wanakufuatilia.
Cha kushare, watu wengi sana wa stay on my social media accounts, kuanzia YouTube channel yangu inaenda na jina la www, not www actually. At my YouTube channel inaenda kwa jina la Muller Fitness, and also TikTok inaenda kwa jina la Muller Fitness and Instagram Muller Fitness. Hizo ni social media accounts zangu ambazo ziko very active. And if you wanna get more details about my training and service, everything, unaweza kwenda kwenye website yangu www.mullerfitness.co.tz. So remember, we don't quit, we push it to the limit, we always like that. So yeah.
Da, Wanangu, tuishie hapo. Huyu tunaweza tukaongea naye mambo mengi sana, ingawa tumesimama, ila inabidi tukukaribisha kwenye podcast yetu inaitwa JSTV Show.
Okay.
Tutakukaribisha bana, una vitu vingi sana. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Bongo Touch. I go by the name JS na nilikuwa na Muller Fitness, mitandao yake yote ameitaja. Kwa hiyo sisi hatuna la ziada mpaka wakati mwingine. Behind the camera Rami Lee. Tunataka tuchukue zile za dan dan.